Semaji, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Habari za Angola?
Angola tunamshukuru Mungu tumefika salama, kila kitu kiko vizuri kweli kweli.
Kuna changamoto yoyote labda mmekutana nayo baada ya kufika?
Ya kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama, tumefika jana majira ya saa 7 mchana sawa na saa 9 kwa saa za nyumbani Tanzania, na baada ya hapo moja kwa moja vijana wakaelekea hotelini kwa ajili ya mapumziko, na taratibu zote za uhamiaji pale airport zilikwenda vizuri kwa kushirikiana na wenzetu Bravos pamoja na mratibu wa timu Abbas Ali ambaye alitangulia mapema huku. Kwa hiyo mambo yote yakaenda vizuri tukiwa pale uwanja wa ndege. Baada hapo ikawa ni safari ya kutoka uwanja wa ndege kuja mpaka hotelini, mwendo kama wa dakika 45 mpaka 50 hivi, na baada ya kufika vijana wakapumzika. Jioni majira ya saa 12 jioni sawa na saa 1 sawa na saa 2 kwa saa za nyumbani Tanzania, tukafanya mazoezi mepesi ya recovery kwa ajili ya kuweka miili sawa sawa, na hii leo Ijumaa ndiyo tutaanza rasmi program ya mazoezi katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mechi. Kwa kiujumla ni kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Wapinzani wetu Bravos wameonyesha ushirikiano mkubwa, wametimiza mahitaji yote ya kikanuni wao kama wenyeji ambayo wanapaswa kutufanyia, na kila kitu kiko vizuri kwa upande wetu.
Kwa nini leo Ijumaa mnaenda kufanya mazoezi ya mwisho wakati kisheria inatakiwa iwe siku moja kabla ya mchezo?
Kawaida mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mechi huwa yanafanyika siku moja kabla ya mechi husika. Kwa mfano kama mechi ni Jumapili, basi Jumamosi muda ule ule ndio ambao mwenyeji anapaswa, mgeni anapaswa kufanya mazoezi. Lakini kuna changamoto kidogo hapa katika uwanja ambao tunachezea mechi, kwa maana ya uwanja wa Novemba 11, siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho kutakuwa kuna mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Pyramids na timu ya kutoka hapa Angola. Maana yake ni kwamba hatutakuwa na muda wa kufanya mazoezi siku ya Jumamosi, na kwa mantiki hiyo basi CAF kwa kushirikiana na wenyeji wetu hapa Angola wametupangia muda wa mazoezi kuwa ni leo Ijumaa saa 12 jioni. Na ukiangalia uwanja ambao tunachezea mechi ndani ya weekend una mechi tatu za CAF, kwa maana Simba tunacheza, Berkane anacheza pamoja na Pyramids anacheza. Kwa hiyo ratiba ya kufanya mazoezi kidogo haijaenda vile ambavyo imekuwa ikienda katika uwanja ambao unakuwa na mechi moja pekee.
Sawa. Tumeona baada ya kutangaza kikosi kinachosafiri kumekuwa kuna maswali mengi kidogo. Mukwala yuko wapi? Aishi yuko wapi? Hili likoje?
Ya kwanza kawaida tuna wachezaji 30 ndani ya Simba Sports Club, na kwenye kila safari tunasafiri na wachezaji 22. Maana yake ni kwamba kila safari kuna wachezaji 8 huwa wanabaki. Kigezo cha kwanza cha mchezaji kubaki mara nyingi inakuwa ni majeraha. Kama mchezaji ana majeraha, basi maana yake automatic huyo mchezaji anabaki. Na kigezo cha pili cha wachezaji kubaki huwa ni mpango kazi wa mwalimu. Kwenye game plan anayokwenda kucheza anahitaji wachezaji wa aina gani. Kwa safari hii ya kuja Angola, mwalimu amepanga mpango kazi wake na kuona ya kwamba ahitaji kusafiri na wachezaji ambao amewaacha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mukwala, Mutale, Valentino Nouma, Kevin David Kameta, Duchu, Aishi pamoja na wachezaji wengine watatu, wote hawa wamebaki kwa sababu ya sababu za kiufundi za mwalimu Fadlu. Tuna mchezaji kama Edwin Charles Balua ambaye takriban safari tatu ama mechi tatu hakuwa sehemu ya kikosi, lakini sasa amerejea kwenye kikosi na tuko naye Angola. Maana yake ni kwamba mwalimu amefanya tathmini yake ya kiufundi akaona kwamba mechi hii nahitaji kwenda na Edwin Balua, iko namna ambayo anaweza kunisaidia. Hivyo hivyo kwa mtu kama Valentino Mashaka Mashaka, mwalimu amefanya tathmini yake ya kitaalamu na kuona kwamba mechi hii anahitaji kuwa na mtu kama Valentino Mashaka Mashaka. Kwa hiyo ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Fadlu ambayo anapanga nani aende naye na nani abaki.
Twende sasa kwenye mchezo wenyewe.
Bravo wamekuwa wazuri wakiwa nyumbani kwao, na sisi tunakuja hapa tukihitaji matokeo chanya.
Ya, ni kweli Chiko, mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye sisi nyumbani kwetu tuna ile kwa Mkapa, kwa Bravos na wenyewe wana Angola hatoki mtu. Ukimwangalia trendi yake ya matokeo Bravos, unapata majibu ya kwamba ni mpinzani ambaye amewekeza nguvu kubwa sana kwenye kupata ushindi. Tusirudi nyuma sana, tuangalie tu kwenye hatua hii ya makundi. Mpaka sasa kila mtu amecheza mechi 4 kwenye kundi letu. Bravos amefungwa mechi 2, amepoteza mechi 2. Mechi 2 alizoshinda ameshinda nyumbani kwake Angola, na 2 alizofungwa amefungwa nje ya nyumbani kwake Angola. Tafsiri yake ni kwamba nguvu kubwa ya Bravos iko nyumbani kwake Angola. Ameshinda michezo miwili nyumbani, maana yake ni kwamba yeye ana uwezo wa kushinda nyumbani pekee, na mechi ya Jumapili anacheza nyumbani, maana yake anacheza kwenye eneo lake la kujidai. Simba Sports Club tumekuja hapa Angola tukitaka kujaribu kitu kipya kwa Bravos, kwa maana ya kumfunga Bravos nyumbani kwake, kitu ambacho hajakizoea yeye mwenyewe, ama kupata walau sare kwa Bravos, kitu ambacho Bravos mwenyewe hajakizoea. Maana yake ni kwamba tunakwenda kujaribu kitu kipya ambacho itakuwa ni kigumu kukipata. Kwa hiyo ni vyema kila mwanasimba kwanza akatambua ugumu huo uliopo, ili kila mwanasimba anapoamua kupambana kuisaidia Simba yake ipate matokeo, ajue kabisa anahitaji kupambana kwa kiwango gani ili Simba ipate matokeo. Mechi hii ni mechi ambayo imekaa kimtego sana, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia kundi letu, kundi A kwenye kombe la katika timu tatu za juu zote zina nafasi ya kwenda robo finali. Maana yake ushindani ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Na katika timu tatu hizo timu mbili zinakutana siku ya Jumapili, maana sisi na mpinzani wetu Bravos. Sasa ili tuweze kwenda robo finali moja kwa moja, maana yake tunalazimika kumfunga Bravos siku ya Jumapili, na kama itashindikana sana basi walau kupata sare. Ni ngumu kupata matokeo yote hayo mawili, kwa maana ya kushinda ama kupata sare, lakini tukijidhatiti sawasawa, tukajiimarishe sawasawa, tunaamini kabisa tunaweza kwenda kupata matokeo ya ushindi. Na tunachotaka kufanya safari hii sio tu kwenda kufuzu robo finali, kwa sababu tumeshazoea kufuzu robo finali, lakini tunataka kufuzu robo finali ugenini la kwanza, lakini pia tunataka kuongoza kundi letu. Ili tuongoze kundi letu, hatuna budi kushinda dhidi ya Bravos Jumapili na kushinda dhidi ya Constantine mechi ya mwisho tarehe 19. Yote haya yanahitaji mapambano ya dhati kabisa ya wanasimba ili tuweze kutimiza malengo hayo.